Mtazamaji, tukiangazia upande mwingine nao ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi nchini Japhet Koome ametaja kwamba maswala yanayopokelewa muungano wa Azimio kuunda na maandamano kuandaa maandamano hayawezi tatuliwa kwa njia hiyo, ikidokeza kwamba ni maswala ya kisiasa na yatatatuliwa kisiasa. Wakati huo huo, Koome akisema atapiga marufuku maandamano yoyote jijini Nairobi.
Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome amepiga marufuku maandamano nchini yanayoongozwa na muungano wa Azimio la Umoja na kinara wake Raila Odinga, ambaye matakwa yake kwa serikali ya Rais William Ruto yakiwa ni pamoja na kufunguliwa kwa seva za IEBC, kusimamishwa kwa uteuzi wa makamishna wa tume mpya ya IEBC pamoja na kupunguza gharama ya maisha. Haya yanajiri baada ya Odinga kutangaza kwamba kuanzia wiki hii maandamano haya yatafanyika mara mbili kwa wiki, Odinga akitenga siku ya Jumatatu na Alhamisi kama siku za maandamano nchini.
Mimi kama Inspector Generali hakuna maandamano nimeruhusu, kwa sababu nimekueleza, unasema unatafuta server Koinange Street, unatafuta server Harambee Street, unatafuta server Juja Road, unatafuta server Kariobangi. Kwani huyu server jameni yako kila mahali?
Akizungumza hii leo kuhusu maandamano yatakayoandaliwa hapo kesho, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome ameshikilia hakuna atakayekubaliwa kuandamana, hivyo akiwahimiza Wakenya kuendelea na shughuli zao za kila siku, akihakikisha kwamba usalama utaimarishwa katikati mwa jiji kuu la Nairobi.
For the time I am in this office, I will not sleep on the job. Sitakubali mali iharibiwe ya watu. Did you see our supermarket raided? Somebody lost 20 million. How much time do you require? Do you put? How much energy do you put to raise even 1 million? Some of us even you have never touched even a million.
Wakati huo huo, Koome akitaja kwamba atakayepatikana na silaha zozote atachukuliwa kama mhalifu. Aidha, Koome akisema kwamba matakwa ya Azimio ni ya kisiasa na mambo haya yanastahili kusuluhishwa kisiasa.
Sasa tukubaliane jameni, those are political disputes and they should be resolved kisiasa. Mambo ya usalama hakuna kuzungumuza. Hayo hatutakubali mazungumzo. Sitakubali mazungumzo. Whoever you are, and get me right, whoever you are, sitakubali mazungumzo. I have a duty, I have a mandate, and I will discharge that mandate to the best of my ability.
Vilevile amefichua kwamba viongozi wa Azimio ambao watakuwa katika maandamano ya kesho watanyang'anywa walinzi wao. Maandamano ya Azimio ya siku ya Jumatatu ilishuhudia shughuli za kawaida kusimamishwa saa kadhaa katikati mwa jiji kuu la Nairobi, watu kadhaa wakijeruhiwa na mali kuharibiwa. Maandamano hayo yalishuhudiwa Nairobi na Kisumu na maeneo kadhaa ambayo yanatazamiwa kama ngome ya Azimio. Samson Ajura, Mwanga wa Ebru.